Mimi kwa majina ni Walter kutoka Kisii na ni mtu wa Matiang'i hapo kwa ground.
Na Shabana
na tuko hapo na form ni one term. Niende kwa mada, Bwana Spika, mada ambayo rais wetu aliongea jana kuhusu corruption na akasema kuna watu wanaenda kuarrest
hiyo kona hiyo
ambao ni parliamentarians wenye wanakula pesa wanaitisha hongo.
Hiyo kona hiyo hiyo.
Lakini Bwana Spika, mimi niko na swali kwa rais Mheshimiwa William Ruto. Wakati unasema unataka kushika hao wabunge, tukumbuke finance bill ya 2024 2025 yenye wa Gen Z walienda kwa barabara, wengine wakakufa. Tuliambiwa wazi kuwa our parliamentarians waliongwa pesa, kila mtu akapata 2 million. Sasa swali yangu ni hii, kama unataka kushika wanabunge, mbona hujaanza na wao wenye ulionga? Na hao wenye unashika saa hii unatumia criteria gani kuwashika, Bwana Rais? Mimi nataka Ruto ukuwe very fair tuwapare kwa wabunge wenzetu, sababu mimi ninaona hivi wale watu ambao si wa broad based government ndio target, na mutaona hivi karibuni wenzangu. Mimi nataka niambie Ruto, kama unataka kuarrest hao watu, anza na wale wenye walishika hongo wakati wa finance bill, Bwana Speaker, ndio tukue fair, sababu mimi nahisi, I feel Ruto anasema hivi ili afurahishe Raila Amolo Odinga, kwa sababu anaogopa ni njia gani ataweka baba akuwe very comfortable, ndio asifanye nini, asimtoke. Ground imekataa, ground imekataa kabisa. Sasa anaona the only option yako nayo ni baba Raila Amolo Odinga, Bwana Spika. So mimi nataka niambie rais, hata kama unataka kufurahisha baba, ground imekataa. Huwezi anza kushika watu saa hii na kutoka nyuma watu hawashikangwi. Why now? Kama unataka kushika watu, sisi hatujikatai, shika hao corrupt leaders, lakini anza from flashback, kutoka nyuma. Tuanze na wale ambao walishika pesa wakafanya nini, wakapitisha finance bill ya last year, Bwana Rais. Jambo la pili.